Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV, na leo hii tumeweza kumtembelea Bwana Joel kutoka Rumboyo Project. Ni kijana ambaye anafanya vizuri sana katika project na katika haso za vijana. Tumeweza kushuhudia eneo hili lote hili limekuwa na uwekezaji mkubwa sana wa mabwawa ya samaki, pia na mashamba ya parachichi na mazao mengine mengine mengi ambayo yanapatikana katika eneo hili. Na leo hii si mara ya kwanza kuja kumtembelea, tumekuwa mara kibao tukija kumtembelea kulingana na commitment yake na kila kitu chake. So Bwana Joel, karibu tena katika EM Online TV. Tunapenda tufahamu kwanza unajisikiaje kuwa na project kama hii na tumeona ukiwa unashinda shambani mwenyewe, yani unakubali kuacha yani kudedicate mambo yako mengine yote na kuja kushinda kwenye project. Unajisikiaje kuendesha project kama hii?
Na najisikia vizuri, najisikia vizuri na nimeamua kujitoa kufanya hili ambalo nalifanya, kwa sababu imani yangu inaniambia nisipojitoa hakuna mtu ambaye atajitoa kwa ajili yangu.
Ndio. Aise, sawa sawa. Twende huku tunatembea tembea kidogo. Naona hapa kuna bwawa la samaki. Sasa leo hii interview yetu itakuwa ni mchanganyiko kidogo. Kwa hiyo kutakuwa kuna maswali kulingana na kile kinachoonekana mbele yetu. Hiki kinaonekana kama ni kizimba cha samaki. Hiki ni nini kwa ujumla?
Hichi ni kizimba tumekitengeneza cha kienyeji kwa ajili ya kuwafuga vifaranga wadogo ambao tumetoka kuwanunua.
Ndio. Ndio.
Sasa kabla sijawaachia kwenye hili bwawa kubwa, waga tunawafuga humu na tunawalisha chakula special.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukifika ukiwaachia watashindwa kula vizuri kwa sababu watakuwa wametawanyika.
Ndio. Ah, okay. Sawa, na hawa vifaranga waga mnawatolea wapi na usafirishaji wake ukoje? Huku tunaendelea kulizunguka bwawa mdogo mdogo.
Hawa tunawatoa Songea.
Sasa kutoka Songea mpaka kufika Ludewa pana umbali wa kilomita kadhaa. Sasa waga mnatumia njia gani kusafirisha hawa samaki na vifaranga hawa na mpaka wakafika hai mpaka huku bwawani?
Tunatumia mifuko hii ya peksi wanaita.
Ndio.
Ni kama maroba hivi lakini ndani yana mifuko ile milaini.
Okay.
Sasa ile mifuko milaini na lile lote lile linajazwa maji.
Ndio.
Alafu ikishajazwa maji vinawekwa vifaranga alafu inawekwa oxygen.
Oxygen hiyo unaweka kwa muundo gani?
Kuna ni special kabisa kwenye ile mitungi, kutoka kwenye ile mitungi ya oxygen yenyewe.
Ah, mitungi ya oxygen ile.
Kwa hiyo inaingizwa oxygen mle alafu unafungwa juu.
Ndio.
Yaani hapo hata dawa unafika.
Aha, okay, sawa sawa. Kwa hiyo unafika nao mpaka hapa hivi. Ah, okay.
Safi kabisa bila hata kifaranga mmoja kufa.
Sasa nikuulize swali la kizushi yani.
Ndio.
Unamshauri nini kijana ambaye anakaa kijiweni na kusukuma draft na kidogo na kuja kudedicate, yani aje na yeye siku moja dedicate kwenye hustle kama hizi hapa hizi?
Mimi namshauri aache kucheza draft kwa sababu umri unaenda.
Eti eh?
Umri unaenda na baadaye kuja kuwa baba, anakuja kuwa babu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa huna kitu utakosa hata shikamoo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima vijana watambue hilo, waache kukaa vijiweni, waache kucheza madraft hayana msaada wote.
Sawa sawa. Sawa. Na nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni 2018 19 ile au ilikuwa 2022 ndio tulikuja kukutembelea kipindi kile, na nakumbuka tulikula na samaki kabisa.
2022 ilikuwa. Ndio.
Sasa nilikuwa nataka nifahamu kwenye swala zima la hawa samaki wako umekuwa ukivuaje na kidogo mapato yake, income yake, income kugenerate income ikoje, yani kutengeneza kipato kukoje yani?
Aha, hapa mimi natengeneza kipato kwa namna mbili.
Ndio.
Lakini kwa siku zijazo nitatengeneza kipato kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni kuwauza samaki wenyewe.
Ndio.
Baada ya yani wakishakuwa wakubwa basi nawavuna na wauza. Namna ya pili ni kuuza vifaranga.
Ah, unaona unazalisha vifaranga eh?
Kuna hata juzi kati hapa kuna mtu ametoka Mawengi kakuja amechukua vifaranga hapa ameenda.
Ah, okay. Vifaranga unaofugia mle mle?
Lakini wale pale kwa sababu nimetoka nao huko, kuna vifaranga wengine wapo humu wanazaliwa kwenye samaki wa mwanzo.
Ah, okay, sawa, maana yake humu bado kuna baadhi ya samaki wapo.
Wamo na kuna vifaranga humu.
Ah.
Lakini ile pale ile ni spishi mpya. Ni hawa sato ambao wamekuwa modernized.
Eh,
Hao wale wameboreshwa zaidi, na nataka niwachanganye humu ili nipate.
ndio. Sawa, sasa mi tuende kwenye upande mwingine wa serikali. Naona huku bwana haso zinaendelea na haso zinakuwa, ni unakuwa ukipambana mwenyewe mwenyewe tu. Nilikuwa nataka nifahamu, je, kuna msaada wote serikali imewahi kuja kukushika mkono kwa hizi juhudi? Maana hii juhudi unayoifanya sio kwa kukunufaisha wewe tu peke yake yani.
Na hata jamii pia inanufaika yani. Hasa nitaka nifahamu, je, serikali kwa namna yote, hata kama sio kwa kunufaisha kifedha tu, hata kukuletea tu wataalamu ambao wanaweza kukushauri namna ya ufugaji wa samaki tu. Je, hilo zoezi linafanyika au hapana?
Wamewahi kuja wa maafisa uvuvi kutoka ofisi za uvuvi pale wilayani, walikuja walinishauri baadhi ya vitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nashukuru kwa hilo.
Sawa, lakini naona hizi haso kuna, yani kwa mfano kama nikiliangalia hili bwawa naona ni bwawa moja ambalo ni kubwa sana ambalo lipo kwenye process za mwisho za kujengwa jengwa. Je, pesa za kuendesha, najua sababu hili inagharimu sana, sidhani kama mtaji project inaweza ikawa inazalisha pesa kiasi kingi cha kuweza kuendesha hizi. Ni namna gani unaweza kupata kipato kingine ambacho kinaweza kukusaidia wewe kusukuma na kuendesha hizi project zako?
Mimi nashukuru Mungu, kuna watu waliwahi kuniona wakanishika mkono kupitia mashirika yao.
Ndio.
Mimi nimefanya kazi na shirika moja linaitwa Rikolto.
Ndio.
Walikuwa wanatekeleza mradi wa AgriConnect.
Ndio.
Nadhani kwenye shati yangu hapa
Naona AgriConnect.
panajieleza.
Ndio.
Hao jamaa wamenipushi sana, wamenipushi sana. Wao walikuja kunipushi kwenye issue ya kilimo cha parachichi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya visenti walikuwa wananipa. Pia nikaingia kwenye challenge moja, ilikuwa ni competition ya idea ambayo inatatua, yani mtu mwenye idea ambayo inatatua changamoto za wakulima wa mboga mboga, au uwe na idea ambayo inaweza, yani unaweza ukawa unazalisha kitu fulani ambacho kinatoka kwenye mboga mboga afu unawauzia watu.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa nina hiyo idea nika declare, nikabahatika na mimi kushiriki, nikapata kiasi fulani cha fedha ndio ambacho kinanisaidia.
Okay, sawa. Ndoto zako yani, kwa mfano naona saizi una eneo kubwa na umejitahidi kufunga system ya maji na nini. Ndoto zako unavyokuja kuiona hii project, yani mtu akija site labda baada ya miaka 3, unaona yani itakuwaje? Yani labda tuchukulie miaka 3 tu ijayo, yani humu kutakuwaje? Yani fikra zako unavyoiona hii project itakuja kuwaje?
Hii project nadhani itakuja kuwa kubwa, yani itakuja kuwa project kubwa sana kwa mji wote wa Ludewa. Nadhani kutakuwa kuna project kama hii. Hii itakuwa ni project namba moja. Ile eneo lote hili, kwa mfano kuna hili hapa, si kama unaweza kuwa ukaliona.
Ndio, tunaweza tukalisogelea. Ndio.
Hili na lenyewe ni bwawa.
Ndio.
Ila halijakamilika.
Ah, okay.
Hili ni bwawa. Hili mwakani mwezi wa 12 tunalijenga hili.
Ah, mwakani mwezi wa 12 linajengwa.
Tunalijenga hili.
Ah.
Yaani kila mwaka najenga bwawa moja.
Ah, lakini tukija kwenye uhalisia kabisa yani. Yaani uelezea tukiuhalisia wewe mwenyewe yani, kwa sababu umeshafuga saizi toka mwaka 2022 mpaka saizi bado unafuga, usha experience. Unaona hii biashara inalipa?
Hii biashara inalipa sana, lakini sasa ili kulipe lazima ufuge kwa ukubwa.
Ndio. Ufuge kwa ukubwa.
Ufuge kwa ukubwa.
Ah, yaani mfano kama haya mabwawa yote akishakuwa yamejaa maji.
Yaani kwa mfano hata likiwa moja kubwa kama hili inakulipa. Sasa mimi mwanzo silikuwa sina mtaji.
Ah, okay.
Nilikuwa sina mtaji, kwa hiyo
Ah, okay.
Kwa hiyo nikashindwa kufuga kiukubwa, ila kuanzia mwaka huu, kuanzia mwakani baada ya hili kulikamilisha, hapa sasa ndo nitakuwa mfugaji samaki sasa. Nitaingia kwenye ramani ya kufuga samaki.
Sasa unajua ukishaanza kufuga samaki kunakuwa na mateknolojia, labda unabidi upate mapikipiki ya kusafirisha na nili kusafirisha au samaki kutoka hapa site kuwapeleka huko sokoni, upate mafriji na nini ya kutunzia au samaki. Ushafikiria hayo maidia bado au bado?
Hivyo nitavifanya kulingana na production inavyokuwa kubwa. Kwa sasa hivi sina haraka. Unajua yani kuna kitu kimoja waga tunakosea sana Watanzania.
Ndio.
Yaani kitu kinanunuliwa kulingana na hitaji.
Ndio.
Yaani mimi sasa hivi sina uhitaji wa pikipiki.
Ndio.
Unaelewa? Sina uhitaji wa freezer.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika wakati wa kuhitaji pikipiki, automatically tu nitanunua.
Sawa sawa.
Freezer hivyo hivyo automatically, yani wewe mwenyewe yani una hulazimishwi.
Sawa sawa. Sasa hii tuna dakika moja ya mwisho huku tunaendelea kulizunguka bwawa letu, tuzunguke sijui kwa huku.
Okay, sawa.
Dakika moja za mwisho yani kwa wale vijana ambao waishakata tamaa wakajua wamesema kwamba ajira hamna, michongo hamna, sasa sisi tunaishia ni kuishi kwa wazee tu.
Na ni kugonga msosi wa wazee tu ili mambo mengine yaende ili siku zisogee mbele. Ushauri wako kwa vijana kama waliokata tamaa ni ushauri upi yani?
Mimi kwa ushauri wangu mimi wasikate tamaa.
Ndio.
Wasikate tamaa afu pia wasiangalie ajira.
Ndio.
Kwa sababu kuna wakati fulani ukiwa unaangalia ajira na nguvu zinakuisha.
Kabisa.
Yaani ukifikiria ajira nguvu zinakuisha, ila ukishafikiria kwamba ikitoka ajira sawa, isipotoka ajira sawa, unaingia kupambana. Kama hivi mimi mwenyewe na degree yangu hapa nimetuliza kwenye box.
Ah, si sawa sawa.
Kuna kitabu kimoja kinaitwa Pambo. Kuna jamaa alikuwa na degree kama nne hivi, vyeti amevibatika batika hivi kwenye sebule.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye kaja kuwa kama mapambo. Kwa hiyo of course kila mtu amesoma sasa hivi, ajira ngumu.
Na mwenyewe nakubali. Mwenyewe nimepiga vitabu mzee. Yaani kama kusoma tu nimesoma vile vya darasani, nimesoma na vitabu vingine vingine.
Umeona?
Yaani kwa mfano kuna kitabu kimoja kinaitwa hivi Season of Unplanned Darkness. Yaani ni season ya giza lisilo planiwa. Ni inaelezea swala zima la majanga lazima la hili la ukosefu wa ajira. Yaani kwa wenye akili wanaliangalia hili swala la ukosefu wa ajira kwa jicho la tatu na wanatoboa kupitia huu ukosefu wa ajira. Ndio maana unakuta kuna mamiradi makubwa yanaendeshwa huko na nini, sio uchawi yani. Haya ma Agri Connect na nini, watu wamekaa chini wameumiza kichwa, wameshirikisha nchi zilizoendelea, wamekuja huko wametuletea mikakati kwamba huku inabidi tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na sisi wenyewe tukiungana sisi vijana, kwa mfano kama una project yako hapa hivi, kuna project nyingine sijui ya Ludewa Hashtag sijui wanahusika, na tukapata project nyingine kama saba hapa Ludewa, tukaona project zimesimama zote saba ziko zinatoka Ludewa. Wote mnazalisha samaki, mnazalisha parachichi, mnazalisha na vitu vingine, mnazalisha na asali, mnazalisha na vitu vingine. Mkaungana kwa pamoja, si ndio? Mkasema mnataka mwanzishe kama kitu chenu cha umoja, mkawa mna mwamvuli wenu mmoja. Tunafika tunatoboa mbali. Tukaomba hapo kwa mfano halmashauri pale ikatupa ofisi tu ya kuanzia, tukawa tunaleta wageni wetu, tunakuja tunawatembeza site huku, tunaweza tukatoboa aisee.
Sawa sawa.
Asante. Mimi ni Ivan G na hii ni EM Online TV tukiwa katika Ludewa, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Sifa mojawapo ya wilaya hii ni moja ya uzalishaji. Tukiangalia wilaya hii inaweza kusema inalisha mikoa mingi sana, na ni wilaya ambayo ina maeneo ambayo mengi yako free sana kwa kilimo na ni maeneo mazuri sana. Na huku kwetu vijana ni wachakalikaji, ni vijana wapambanaji. Kwa hiyo usiache kutembelea EM Online TV. Mimi ni Ivan G na leo hii tuko na sponsor bosi mkubwa kutoka Ludewa ambaye anapatikana anafahamika kwa jina la Vincent Mbena kutoka OG Service Desk. Asante sana.